Wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam wameendelea na shughuli zao baada ya kugoma kwa siku 4 kuanzia Jumatatu Juni 24 mwaka 2024, huku wakidai wa mapendekezo ya kupunguzwa kwa faini ya shilingi milioni 15 hadi milioni 4 imebaki kwenye makaratasi. Mgomo huo ulioanzia Dar es Salaam unasambaa mikoa mingi ikiwemo mikoa ya Arusha, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Mtwara, Morogoro na Iringa. Biashara katika maeneo mbalimbali zimeanza kurejea baada ya serikali na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania kufikia makubaliano kumaliza mgomo huo kwa kuweka maazimio 15. Hata hivyo, akizungumza na Mwananchi leo Ijumaa Juni 28, 2024, wafanyabiashara wamedai mapendekezo yanayozungumzwa na serikali yanafanyika kwa vitendo bali ni kwenye makaratasi, hivyo ni ngumu kwa wao kuyazingatia. Jana serikali kupitia waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alipendekeza kufanyika kwa marekebisho ya sheria ambayo inashusha faini iliyokuwa ikitozwa mfanyabiashara ambaye hajatoa risiti kutoka milioni 15 hadi milioni 4. Mabadiliko hayo ya ibara ya 87 yanakwenda sambamba na mapendekezo ya marekebisho katika sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438 ambayo yamegusa ibara tofauti. Akizungumza na Mwananchi baada ya mapendekezo hayo kuwasilishwa bungeni, mwenyekiti wa wafanyabiashara Martin Mbwana amesema punguzo la faini linalopendekezwa litawapa nafuu, kwani ilikuwa ni mtarajio yao baada ya kupeleka hoja zao Dodoma. Kwetu wafanyabiashara tumepokea kwa mikono miwili faini ya shilingi milioni 4, kwani ya awali ilikuwa inatuumiza. Hilo moja tayari tunasubiri kukamilika kwa mengine. Hata hivyo, Zevania Rafael ambaye amepunguzwa kwa faini ya shilingi milioni 4 sio makusudio ya wafanyabiashara bali inaendelea kuingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Lengo letu sio masuala ya faini, tunataka tuwe na utaratibu kama wauza mafuta, kila kitu kinamalizika bandarini kwa sababu kodi zote zinawekwa sehemu moja, sio kwa mgawanyo. Amedai kilichozungumzwa ni kutengeneza mazingira ya rushwa kwa kukusanya kodi na itaendelea kukaribisha mazungumzo baina ya kamataji na wafanyabiashara. Mfanyabiashara mwingine Jackson John amesema si mara ya kwanza wafanyabiashara kupaza sauti zao kwa malalamiko hayo, lakini hakuna kilichofanyika. Hata hicho walichopendekeza bungeni bado hakijaanza kutekelezeka, hivyo inakuwa ngumu kusema kama ahueni kwetu, kwa sababu hata mwaka jana alipokuja waziri mkuu mambo yalitulia, lakini tumerudi kule kule tulikotoka. Amesema mapendekezo hayo ni kodi zote kukusanywa kwa na zilipwe katika eneo moja kama ilivyo kwa wafanyabiashara wa mafuta tofauti sana. Sasa hivi kila mmoja anakuja na kodi yake, huyu anataka hiki, huyu hii. Mwisho wa siku unalipa kodi ya aina moja kwa taasisi mbili zinatuumiza hii. Rita Sanga ambaye pia ni mfanyabiashara amesema njaa ndio inayowafanya kufungua maduka yao, lakini bado wanaumizwa na utitiri wa kodi. Bado tunaumia, ni vile tu hamna namna, tuna familia tunategemea kodi, ada ukija huku kama takamata ndo usiseme. Hayo ndiyo ambayo yametokea hii leo mara baada ya wafanyabiashara kuweza kufungua maduka yao. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.